Kwa majina ni Kadaya Baruhye, mtumishi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, idara ya leseni na ufuatiliaji kwenye kitengo cha huduma kwa wateja. Mamlaka ya Mawasiliano kama msimamizi wa sekta ya mawasiliano, moja ya kazi zake kubwa ni utoaji wa leseni au uchakataji wa leseni. Mara nyingi leseni hizi zimekuwa zikitolewa kwa kutumia makaratasi, kwamba mtu anaandika wazo lake la biashara, analeta Mamlaka ya Mawasiliano katika ofisi zetu zote ambazo zipo kwenye kanda na makao makuu. Sasa katika kutenda kazi tumeendelea kuona ukuaji wa sekta ya mawasiliano, na sekta ya mawasiliano imekuwa ni sekta wezeshi, wezeshi kwenye maeneo mengine, kwamba uwepo wake unarahisisha. Sasa Mamlaka ya Mawasiliano kama msimamizi wa sekta wezeshi ni lazima ifanye kwa mifano, ionyeshe kwamba kweli yenyewe inawezeshwa na sekta ya mawasiliano, kwamba tukatoka sasa kwenye kutumia kuwasiliana na watu wetu kwa makaratasi, tukasema acha tuwasiliane na watu wetu kwenye mifumo ya TEHAMA. Kwa hiyo hiki ambacho tumekuja kukifanya hapa Shinyanga ndicho kinafanyika kwenye mikoa mingine au kwenye kanda nyingine. Hii ni kanda ya Ziwa, lakini ina mikoa yake ambayo ipo, lakini kuna kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambayo ofisi yake iko Mbeya, iko Dodoma, ambayo ni kanda ya kati. Kanda ya mashariki ni Dar es Salaam, kanda ya kaskazini ni Arusha, na ofisi yetu ya Zanzibar na yenyewe inahudumu na kutoa elimu kwa watoa huduma au wale ambao ni watoa huduma watarajiwa. Inatoa elimu kwa utumiaji sahihi wa mifumo hii ya TEHAMA. Kwa Mamlaka ya Mawasiliano imejenga mfumo wezeshi kwa waombaji wote au anayetaka kujua taarifa za kimawasiliano, uombaji wa leseni, imekuja na huu mfumo unaitwa wa Tanzanite. Sasa kwa sababu kila jambo linalokuwa linapoanza huwa linahitaji elimu na linakuwa geni. Kwa hiyo tunapita kwenye maeneo kukutana na watoa huduma, watoa huduma utangazaji, watoa huduma wa mawasiliano, watoa huduma mitandao ya kijamii, watoa huduma wa mawasiliano wote tunakutana nao, kwamba jamani, tuna kitu rahisi sasa hivi kilichotuwezesha au kinachotuwezesha ni hii Tanzanite Portal, kwamba badala ya kusafiri kutafuta ofisi ya mamlaka ilipo, wewe unatafuta bando, unakaa pahali unaitafuta pahali inapatikana website ya TCRA. Hili jambo unaweza ukalifanya nyumbani kwako, unaweza ukalifanya hata hapa. Kwa hiyo ile Tanzanite Portal sasa ndio inatuleta pamoja, TCRA na mdau ambaye ni mwombaji au mmiliki wa leseni, kwa pamoja tunahudumiana. Kwa hiyo hili limekuwa ni daraja la kutukutanisha. Uko zako Bukoba unakutana na mimi niliyeko Dar es Salaam, tunawasiliana, tunafanya jambo lako, tunalimaliza. Sasa kwa sababu ni jambo jipya kwa baadhi ya watu, kwa hiyo tunapita karibu kila mkoa kutoa elimu ya matumizi na urahisishwaji wa kazi nyingi ambazo tulikuwa zinacheleweshwa kwa kutumia mfumo mwingine wa makaratasi. Na sasa kwa sababu TCRA ni msimamizi wa sekta, kwa kweli wakati mwingine unatakiwa kufanya kwa mifano kwamba hatuwezi kuendelea kuwa na makaratasi. Sisi ambao ndio wasimamizi lazima tuone fursa kwenye TEHAMA kwamba inaturahisishia, badala ya mtu kuja, badala ya mtu kupresent, kutoa presentation ya lazima afike TCRA. Kuna wakati akiwa Mwanza, akiwa Bukoba, akiwa Geita anaweza akafanya wasilisho lake la kibiashara la nini anachotaka kufanya, watu wakiwa Dar es Salaam wakamsikiliza. Huo ni uwezeshaji wa TEHAMA. Sasa kama msimamizi wa TEHAMA lazima ufanye kwa vitendo. Kwa sasa hivi tuna huu mfumo wa Tanzanite, kila kitu kinafanyika mle, na sisi tunapita sasa kwa watoa huduma na Watanzania kwa ujumla kwamba sasa hivi uhitaji kukimbia kimbia. Sasa hivi unahitaji kukaa kwenye kompyuta yako, TEHAMA ikusaidie, vifaa vyako vya mawasiliano vikusaidie, uwasiliane na sisi. Pale kwenye dawati la huduma tunapatikana 24/7, wazungu wanasema.
Masaa 24 kwa siku 7. Ukipiga ile namba yetu ya 0800008272 utampata mtu wa kukuhudumia. Na tumelenga kufanya hivyo kwamba ili mtu asilazimike mpaka aje ofisini, aje TCRA. Uje TCRA ukiwa na jambo kubwa mno ambalo kwa namna nyingine limeshindikana. Kwa hiyo utatupigia, utatupata, iwe ni Jumatatu, iwe ni Jumapili, utatupata. Tupo, tunapatikana. Lakini ukiona kwamba hujatosheka au jambo lako ni refu, unaweza ukatutumia email. Ukitutumia email kwa kupitia dawati la huduma @tcra.go.tz, ni la kimfumo au la jambo lolote lilo unataka kulijua, basi ukipitisha mle uweke na namba yako ya simu, ili sisi wakati tukiliangalia lile jambo ikawa jepesi kiasi gani, pengine badala ya kuongea tu hivi tukalimaliza, wewe umetuma barua, sisi tutasema na wewe. Lakini kama ni jambo linahitaji na sisi tukujibu au tulipe maelezo kwa barua, tutakujibu kwa namna ile ile ambayo wewe umefanya. Lakini ukiwa pahala ambapo upo kwamba muda wako uwe umekuwa saved, na hata wewe mwenyewe, kwa sababu kutoka ofisini uende mahala pengine, maana yake kuna vitu vingine hapa vinalala. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wa Tanzanite na mazingira au miundombinu iliyotengenezwa ya namna ya kumhudumia mteja wa TCRA, tunarahisisha kwanza kuwasiliana sisi, tunarahisisha kazi, tunahakikisha kwamba hatutumii rasilimali watu, rasilimali muda, hata rasilimali fedha hatuzitumii tu hivi, tunazitumia wakati sahihi inapolazimu. Kwa hiyo hii elimu itakwenda kwa Watanzania wote, watoa huduma wote wanaotoa. Na niombe kwa Watanzania au watoa huduma wote, kama yamkini hapa Shinyanga ukuwepo, basi tamani hata kwa kutupigia simu ili wewe hii elimu isikupite, kwa sababu kuna vitu lazima uvipate. Hatutafanya jambo lolote nje ya mfumo huu wa Tanzanite. Iwe ni kutafuta, ni kuangalia kumbukumbu zako zitakuwa kwenye mfumo. Kwa hiyo lazima na wewe ujue, kwa sababu kuna wakati mwingine lazima utalazimika kuweka taarifa zako kwenye mfumo. Sasa utaziwekaje? Lazima uwe unaujua mfumo. Na sisi tunatoa elimu, na hata kwenye website yetu, tovuti yetu ile, tayari kuna kipande cha video ya dakika kama 2 hivi. Unaweza ukaangalia namna ya kuingia, namna ya kujisajili, ikakusaidia. Kuna maelezo yametolewa. Lakini ukikwama vyote hivi, mtoa huduma anayesimama kwenye dawati la huduma unaweza ukampigia, atakuchukua mpaka utakamilisha kila ambacho unakichukua. Na niwaombe wadau wenzangu wanahabari ambao ninyi mnahudumu kwenye vyombo vya habari ambavyo sisi na wao ni wadau, mtusaidie kutoa hii elimu kwamba jamani, huna muda wa kupoteza, piga simu upate unachokihitaji Mamlaka ya Mawasiliano. Lakini pia tuwape taarifa ndugu wa Tanzania, tuwape watoa huduma wengine ambao sio wanahabari kwamba jamani, sasa hivi kuna poto moja inaitwa Tanzanite. Ile ni daraja la kutuunganisha sisi na TCRA kwenye shughuli zetu za kila siku. Shughuli hizo ni za kileseni, shughuli hizo ni za maombi ya leseni. Kwa hiyo huna haja ya kwenda Mwanza, huna haja ya kwenda Dodoma, huna haja ya kwenda Mbeya. Pale ulipo tunamaliza. Kwa hiyo niwaombe sana mtusaidie katika hilo, kwenye hii kampeni ya kuwaweka Watanzania kwenye mifumo ya TEHAMA. Kama hajaihuisha, maana yake ni kama amekoma kuhudumu. Unaona? Na kama yamkini ananisikiliza pengine katika kutokujua, basi achangamkie kupiga simu Mamlaka ya Mawasiliano, atapewa maelezo ya namna gani hiyo leseni yake aihuishe. Na kwa mtu mwingine yeyote yule anayetoa maudhui mtandaoni, kunahitajika leseni. Maudhui ya habari mtandaoni yanahitajika leseni. Kwa hiyo niombe Watanzania tuwe na utamaduni wa kufanya vitu kwa kufuata sheria. Sheria zipo kwa ajili ya kutuongoza. Kanuni zipo kwa ajili ya kutuongoza. Kanuni za leseni, kanuni za utoaji maudhui mtandao tuzipitie, ziko zinapatikana kwenye tovuti ya TCRA. Kwa hiyo nini ombe Watanzania wote, tusifanye vitu kwa sababu kuna madhara. Kwa sababu utakapofanya jambo lolote lile bila kuwa umefata taratibu, sheria na kanuni, maana yake kuna hatua unaweza ukachukuliwa. Sasa tusingependa tufike kote huko.